Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo bana. Tupo katika mwendelezo wa project yetu hii hapa. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia leo. Okay, lakini tulioanza nao episode ya kwanza naamini kabisa wanajua wapi ambapo tunapoelekea sasa hivi. Lakini pia kama wewe ni mara yako kwanza kunifikia kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix, basi ningekusii na kama umeanzia episode hii hapa ya 4, basi nenda kaangalia episode ya kwanza, uje ya pili, uje ya tatu, uje ya 4, utakuwa umeelewa. Kuliko kuanzia hii hapa kwenda mbele utakuwa hauelewi kabisa, okay? Lakini ambao tulianza nao wanajua kabisa nini ambacho kinaendelea hapa. Okay? Naomba niseme ni wakumbushe wageni wa hii channel ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza. Wewe kama ni mgeni basi naomba nikukumbushe kusubscribe account yangu ili kuwa mwanafamilia wa hii channel. Lakini pia baada ya kumaliza kusubscribe kuna kialama cha kengele kitatokea, itabidi ukibonyeza kwa sababu utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Okay bana, twende kazi.
Maisha ni Mungu. Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu.
Okay, kitakachofuatia hapa ni sisi ni kutengeneza effects. Nitaandika reverb hii. Okay, reverb hiyo. Kuna reverb ambayo ilikuwa ipo automatic lakini nitaachana nayo. Nitaangalia reverb nyingine ambayo inaweza kukaa sawa. Zipo reverb nyingi tu lakini sasa kuna upendeleo. Mimi naipenda sana hii hapa. Naipenda hii. Nini ambacho kifanye hapa? Njoo katika grupu la chorus ili tusend hii reverb yetu iweze kufanya kazi. No, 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 main kwenye main vocal hapa. Sisi tutaisendi reverb yangu hii hapa, alafu nitaipa full kabisa. Nikiplay
Maisha, maisha.
Okay, sawa, itakimbia namna hiyo. Sasa nini ambacho kifanyike hapa? Hapa ili tupate delay, atupate nini reverb nzuri ambao inaenda na step za tempo ya beat. Chukua couplet yako, andika 60,000, 60,000 gawe kwa tempo. Gawe kwa tempo. Unajua beat yako umepigia tempo gani au project yako umeandalia katika tempo gani? Unajua we mwenyewe hapo. Kwa utakuwa unajua kabisa kwamba ulipigia tempo gani. Mimi ya kwangu hapa nilipigia tempo ya 75. Kwa cha kufanya hapo mimi ni kuweka 60,000 nikai, alafu baadaye naigawa kwa 75. Nitapata pre delay 800. Hii 800 niliyoipata ili kupata tempo ambayo nitaiweka katika reverb yangu, nitagawa tena hii kwa hiyo tempo yangu ya sabini na ngapi? Ya 77, ya 75. Nitapata pre delay namba 10. Hiyo namba 10 nitakuja kuijaza hapa katika pre delay katika reverb yangu. Kwa hiyo hata wewe kwenye reverb yako weka tu hiyo pre delay, alafu tu play sasa ikiwa katika mpangilio sahihi.
Maisha, maisha.
Unaona inatoa vizuri sana kwa sababu imefuata mapigo ya tempo. Kwa hiyo kimekuwa kama kitu ambacho kimezaliwemo humo.
Maisha, maisha.
Kuna kitu kingine, kwa sababu hatuwezi tukaiacha reverb yote hiyo, itabidi tuingie tena huku tuje tuweke kitu ambacho kitaifanya reverb yetu isound vizuri. Tutakuja katika effects ya reverb hapa. Ingia namna hii, nitakuja kuchukua na nili Q.
EQ zipo nyingi tu, yoyote ile ambayo unaweza kuitumia fresh. Mimi nitatumia hata hii hapa. Okay, nitatumia hii hapa. Nitashusha namna hii kuifanya reverb isije kaitawala sana vocal, kwa sababu hizi eneo ambazo sisi tuna fix tunazikata hizi, ndiko ambako reverb ilikuwa imetawala. Kwa hiyo tunataka reverb ishuke chini left and right, lakini hapa katikati vocal ndio itangulie, reverb iwe nyuma kusindikiza.
Maisha, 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 maisha.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu.
Okay, tunatengeneza tena effects nyingine kwa ajili ya kuweka delay. Kwa ajili ya kuweka delay hapa. Mimi nitachukua mono delay tu. Sitaki mambo mengi. Nitachukua mono delay tu hapa. Nilipata pre delay 800, ndiyo ambayo nitakuja mimi kuijaza hapa. Okay.
Maisha, maisha,
Alafu baada ya pale nitakuja kuiadd katika group langu hapa.
maisha, maisha,
Namna hii. Play usikilize.
maisha, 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 maisha,
Anayebariki ni Mungu.
Okay, tunaipunguza.
Maisha, maisha.
Tutakuja tunaipunguzia kwenye feedback hapa, isijirudie mpaka mara 50, ijirudie tu hata mara. Tunaona delay yetu ina sound namna hiyo. Sasa kuna kitu kingine ambacho tutakitengeneza hapa, tutatengeneza effects. Katika hiyo effects itakuja tuweke double. Double ina support vocal yako isikae sana main, japokuwa yenyewe ni solo. Kidogo ije left and right ili kufanya vocal yako ijae vizuri katika nani? Katika vocal, katika project yako ya muziki. Kuna double ambayo mimi double ambazo zinapatikana katika wave bundle. Nitachukua double to stereo hii hapa. Kuna preset ambayo utataka kuanza nayo. Chukua tu preset hii hapa, wala usihangaike kutafuta nini. Ngoja tuanze na hii afu baadaye tuone na sound vipi hapo.
Maisha, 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 anayebariki ni
Then tutaisend namna hii. Baada ya kuiweka tu unaona kuna